Unajua, nakwambia kitu kimoja, mchawi sio mganga mwenye vibuyu, mchawi ni sisi roho zetu. Umeelewa? Ukijifunza kufurahi mwenzio anapopata matatizo ukaona kwako sawa, hiyo roho utakuwa umekula lieso, utaendelea zaidi hata kufikia ndugu yako anachinjwa pale, wewe unacheka. Haijalishi wewe chawa, haijalishi wewe nani kwake, lakini mimi nikizungumza manake kitu ambacho nimekiona, na mimi sio mtoto.
Wala huwezi kumsingizia
Mimi nifikiri labda angepiga simu Sakula aulize Bambo alipanda kwenye stage, hapo ningemuona. Lakini kama anajibu haraka haraka bila kufanya suspicion yote, upelelezi wote, basi ujue huyo mtu huyo sio mzuri. Na mara nyingi watu wanaojipendekeza kama hawa mwisho wao huwa mbaya. Mwingine anakuta linageuka shoga, umeelewa eh? Mwingine anakuwa tegemezi siku zote maisha yote, hajui kutafuta kazi, kazi ya kukaa kwa jamaa sitting room, kuchukua viatu kufutafuta haraka haraka ili mradi apate tonge. Ile ni dharau. Kwa hiyo nimeenda kule, pokelewa vizuri na yule bwana kama unavyoona ni muungwana sana.
Harmonize.
Alikuwa amefika pale ndio ametoka gym. Sema vipi tena? Kama Billy Blanks. Yuko vizuri. Ule mwili hajaedit, ni wa kwake original.
Mwili wa kwake minyama kibao.
Yaani ukiona haki ya Mungu. Yaani pale akikushikilia ili uchomoke basi lazima mkono abaki nao.
Hatari za muziki.
Sana sana mimi naona naipenda sana hata ile nyimbo yake ile nini nikiona niko ni nini nini nakoje
Ukiona nipo viwanja, nipo hapa kuruka kwanja, mara moja moja navutaga ganja, akili ikae sawa.
sijalewa sijalewa
Hatari, unielewaga sana.
Ile afu na ile mwaka wangu afu kuna nyimbo nyingi sana kwa kweli. Ino nani ngila nganda ino nani mwe nene nyaluwembe nene nyaluwembe ngila ngila nikuhembule nikutende na uluwembe kugengelewe nene nyaluwembe nene nyaluwembe huyu unyamala ngwe nene nyaluwembe huyu nyamala ngwendu nene.
Nene nyaluembe nyaluembe ngila ngila nguembule nikunene na uluwembe go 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 gengele ngila ngila ino nane basi nani yako naunda kunyamala tolo mwembe kichwa kizuri kama kongolo.
Bambo mbele ya kamera fadha yetu ambaye juzi kati tunaona ana disconnect mambo ya kudisconnect. Nimepata nafasi tena ya kufanya naye kuzungumza naye mawili matatu kama ambavyo tumezungumza kwenye interview ambayo tulifanya siku kadhaa. Kuna mengi ambayo tulizungumza na yale ambayo tumezungumza, kuna namna ambavyo pia wengi na Watanzania wameyapokea. Kuna mengi pia ambayo nahitaji kuzungumza naye ili aweze kutueleza kwa kile ambacho tulikizungumza last time na jinsi ambavyo kimepokewa na Watanzania. Fadha wangu, kwanza uko poa mzee wangu?
Mimi niko fresh kabisa.
Mungu anasaidia.
Yake Mungu, Mungu ananipa kampani.
Wanasema sasa hivi ni muda wa kudisconnect.
Disconnect. Ya hiyo kama kawaida.
Mtu akileta letwa Uswahili unamdisconnect.
Una mdiso connector.
Correct.
Ndo maana yake.
Ni hatari sana.
Yaani ni hatari balaa.
Yeah. Juzi bwana tulifanya interview, kuna mengi ambayo tuliyazungumza, hasitaki sana turudi kule, lakini tu kwa namna ambavyo Watanzania wamekuwa na comment na kile ambacho umekizungumza na mapokeo yao ikanifanya niwe na sababu ya kurudi kwako na tuweze japo kuweka sawa pia kile ambacho tulikizungumza. Mmoja, watu ni wengi mashabiki ambao wanakufuatia na wameongea mengi, lakini kuna mtu maarufu ambaye yeye ametia neno lake na watu pia wakalipokea kwa namna yao, ambaye anaitwa Mwijaku. Nadhani pia unamfahamu. Mwijaku anasema amesikitishwa sana na kauli yako ambayo umeizungumza kuhusu kitendo ambacho umefanyiwa kwenye show kule Pangani. Anasema kwanza anataka ukate ile kauli yako ya kusema kwamba Diamond ana mafanikio. Anasema utoke hadharani upinge hiyo kauli kwamba kwanza yeye anaamini Diamond hana mafanikio. Kwa amesema cha kwanza anachohitaji ni kukusikia ukitoa ile kauli ya kusema kwamba Diamond amefanikiwa ndio maana ni mchoyo.
Unajua haya maisha yanaanzia toka chini. Kunaitwa quantity unit. Sawa. Aliyekuwa nacho ndio anaitwa mchoyo kwa sababu ananyima.
Umeelewa? Ina maana kwamba hata wewe pengine una kitu kidogo, labda una shati na miaka ya nyuma kidogo watu walikuwa wanamuomba blaza, siku unasema unataka kwenda au unataka kwenda kwa demu wako, unamuomba blaza, nisaidie niazime shati lako lile, nitalifua nalipiga pasi vizuri, na nikirudi huko tena nitakufulia, nalipiga pasi nalirudisha pale pale. Nidhamu ya hali ya juu, na kweli unafanya hivyo hivyo. Kwa hiyo kile kitu ambacho mtu anakuwa nacho, sizungumzii kikubwa, nisizungumzie utajiri, mimi nazungumzia ile nafasi aliyokuwa nayo. Alikuwa na nafasi ya kunipa mimi ni perform, lakini ilishindikana kuperform. Umeelewa? Na hapa hatujasafiri kwenda nchi za nje, hatujavuka hata Kenya, ni Tanzania tuliokuwa nayo, nchi ya amani. Umeona? Waliniita hata wenyewe wahusika kwamba bwana njoo upande, ikashindikana. Ndio hiyo kuninyima mimi nafasi pia ni uchoyo. Kwa hiyo nataka ufanikiwe peke yako. Maana mimi nazungumzia kazi kwanza. Nikionekana pale mimi hata hela yako usiponipa, nakuwa nimejenga. Pesa ya kesho, mipango inaanza leo. Kwa mimi anavyozungumza sijui kusema kwamba nimesema mafanikio ndio maana nini? Mafanikio ndio hata kubadilisha mboga tu ni mafanikio. Kuna mtu anakula mlo mmoja tu kwa siku.
Yaani kwamba hata kama Mwijaku pengine hampendi Diamond, lakini inatakiwa tu akubaliane na kwamba mafanikio hata ile kufanya
anayo, kwa sababu anakaa na watu pale wengi na wanakula na wanapendeza, unawaona. Au sio bwana? Kwa hiyo sasa sijajua yeye anazungumzia kwamba mimi nimesema ana mafanikio kivipi. Mimi naangalia tu mazingira, kama kusoma hujui hata picha uioni.
Ukiangalia kwa macho tu unaona jamaa kuna hatua
amepiga. Umeelewa? Lazima kuna wakati mwingine vitu vingine tunakubali, lakini vingine unaviacha kama kawaida. Ndio hilo tu. Kwa hiyo ndugu yangu asiwe na shida yoyote. Mimi hata alivyoongea vile mimi niko fresh tu.
Disconnect stories zilikuwa ni nyingi sana. Watu wanadai pia kwamba Harmonize ni mtu ambaye ana utu sana. Ukienda kwake lazima ukaishi vizuri na ukitoka utoke vizuri. Juzi ile pia umeondoka vizuri mzee wangu, yani maokoto yalizingatiwa.
Tena nashukuru wanahabari kwa kweli. Mmewezesha kidogo kunipush push, sio kidogo ni mno. Kwa hiyo nimeenda kule pokelewa vizuri. Na yule bwana kama unavyoona ni muungwana sana.
Harmonize.
Alikuwa amefika pale ndio ametoka gym. Sema vipi tena? Kama Bill Blanks. Yuko vizuri. Ule mwili haja edit, ni wa kwake original.
Mwili wa kwake.
Yaani ukiona haki ya Mungu. Yaani pale akikushikilia ili uchomoke basi lazima mkono abaki nao.
Hatari. Mbavu.
Halo, sio ya kuedit, ni original.
Jambo likaenda vizuri.
Jambo likaenda vizuri tu, tulichokipanga tukashuti pale fresh nini. Basi nashukuru Mungu na nafikiri iliruka ile.
Na kibunda kikapatikana.
Kama kawaida yani. Sana tu. Hilo ni swala muhimu kweli. Hilo swala ni kabla hata sijafika pale nilitumiwa kwanza. Napoondoka pale nikapewa tena. Kwa ni vitu vya kawaida yani kwa ungwana naweza kuishi bwana, ndugu yangu njoo tufanye kitu na jambo langu tarehe 25 mwezi wa 5 njoo tufanye namna fulani hivi. Ili watu waweze kujua kuna hiki kitu disconnect. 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 Yeah, of course.
Hatari. Kwa hiyo tarehe 25 pia watu watakuona pale Mlimani City.
Na sijajua kwa sababu ilikuwa kazi moja kwenda kutengeneza tu clip. Lakini mambo mengine hayo ikitokea sawa. Lakini kama haitatokea nayo pia sio mbaya, pia ipo siku itatokea.
Lakini wewe ni shabiki pia wa kazi zake za muziki.
Sana sana, mimi naona naipenda sana hata ile nyimbo yake ile nini, nikiona niko ni nini nini nakuja
Nikiona nipo viwanja, nipo hapa kuruka kwanja, mara moja moja navutaga ganja.
Akili sijalewa,
Hata unielewaga sana.
Ile afu na ile mwaka wangu. Afu kuna nyimbo nyingi sana kwa kweli, nyimbo zake nyingi sana.
Namuelewa hasa anapoimba Kiingereza pale. Mimi Kiingereza chake na tafsiri haraka sana.
Kiingereza kinapanda.
Sana.
Kumbe na English iko vizuri kabisa.
Niko fresh. Kabisa.
Mzungu akija hatoacho
Hapa hatuwezi kumshift sehemu yote. Tunamaliza naye hapa hapa. Yeah.
Na nyimbo yake inaitwa Single Again au I Made It. I'm single.
I'm single ile unajua ile hadi ile yule kiongozi kutoka Marekani ikabidi aliandika kwenye listi. Na yenyewe ilikuwepo. So unakumbuka?
Obama. Hapo wewe nimejua mambo bwana unamfuatilia.
Sana sana.
Mpaka umejua kwamba ilikuwepo kwenye list ya rais mstaafu.
Nakwambia sasa yule mimi ndugu yangu kitambo. Na ndivyo hivyo mambo yanavyokwenda. Unajua mtu na mtue. Mtu na mtue. Piga ua garagaza, mtu na mtue. Umeelewa? Mwingine unaweza kama una zindiko lakini ndio mtu kwa mwenzie.
Sawa bwana mzee wangu Bambo, tumezungumza mengi lakini na imani kubwa sana hii interview nilitaka uweke tu sawa kwa Watanzania kile ambacho kiliendelea kwenye mitandao, stories zikawa ni nyingi. Wengi walihisi kwamba kuna watu wanasema kwamba mzee bwana umekaa miaka yote hii leo useme Diamond amekukatalia kupanda kwenye show, ungepanda hiyo show moja ndo ungefanikiwa. Wewe mzee tulie, yani wanaona labda kama kuna namna tu iliyokufanya uzungumze hayo, pengine pia kuferi kwenye masuala yako ya comedy na nini, kutafuta, wanasema unatafuta kiki.
Unajua, nakwambia kitu kimoja, mchawi sio mganga mwenye vibuyu, mchawi ni sisi roho zetu. Umeelewa? Ukijifunza kufurahi mwenzio anapopata matatizo ukaona kwako sawa, hiyo roho utakuwa umekula lieso, utaendelea zaidi hata kufikia ndugu yako anachinjwa pale, wewe unacheka. Haijalishi wewe chawa, haijalishi wewe nani kwake, lakini mimi nikizungumza manake kitu ambacho nimekiona, na mimi sio mtoto.
Wala huwezi kumsingizia.
Mimi nifikiri labda angepiga simu Sakula aulize Bambo alipanda kwenye stage, hapo ningemuona. Lakini kama anajibu haraka haraka bila kufanya suspicion yote, upelelezi wote, basi ujue huyo mtu huyo sio mzuri. Na mara nyingi watu wanaojipendekeza kama hawa mwisho wao huwa mbaya. Mwingine anakuta linageuka shoga. Umeelewa? Mwingine anakuwa tegemezi siku zote maisha yote, hajui kutafuta kazi, kazi ya kukaa kwa jamaa sitting room, kuchukua viatu kufutafuta haraka haraka ili mradi apate tonge. Ile ni dharau.
Sio maisha.
Sio kwa mwanaume kama mimi mtafutaji.
Wewe uchawa kwa mtu huwezi.
Mimi siwezi. Siwezi. Kwa hiyo mtu mwingine anaweza kaongea unamwacha tu. Kwa sababu mimi binafsi nakuwaga na vitu fulani kichwani mwangu. Mimi nikikujua ndio wewe umeongea hivi, nikakuona pale, mimi nakuvaa hapo hapo nilivyo mwenzako, nakuvaa na mwenyewe utajuta kwa nini ulisifanya hivi. Kwa hiyo huwa sifuatilii sasa, napoteza tu, wala hata nisiangalie.
Acha mambo yaende.
Na wala siangalie hata kwenye mtandao kwenye kama namna gani vipi. Mimi nadili na mambo yangu. Nilichokiongea mimi, kama nilichokiongea mimi nimekiongea kitu ambacho kimenitokea na kweli nilitoka kwenye show. Nilitoka kwenye show kweli juzi juzi tu hapa. Lakini kama ukijaribu kuongea vitu tofauti, inaonekana wewe unaamua kuonekana kabisa kwamba wewe ni mpambe wa mtu kabla unajionyesha kwamba wewe ni mshikaji wa yule.
Sawa baba, nadhani utakuwa umeliweka sawa na Watanzania watakuwa wameelewa. Ukienda kwenye Instagram bwana, Facebook kwa wiki hizi ambazo mtandao umekuwa wako, umekuwa na trending yako sana. Akaunti ni nyingi sana mpaka watu wanashindwa kuelewa kwamba Bambo rasmi ni yupi, kwa sababu hata mimi wakati tumefanya interview, tumepost ile interview, watu wana jiuliza kwamba mbona hamjatuwekea akaunti ya Bambo jamani, tukaona huyu mzee tunampenda, huyu ndo comedian mwenyewe, huyu ndo anafanya comedy mwenyewe, lakini watu hawajui akaunti zako rasmi za mitandao ya kijamii. Labda ni zipi ambao kwa ambao wataona interview hii waweze kufahamu?
Na ni hivi kwamba kuna sasa hivi kuna mtu mmoja anatumia jina langu kwenye Instagram, Bambo Comedy, Bambo Comedian, na yeye kaandika hiyo Bambo Comedian, lakini ile account ya huyo jamaa hiyo ni fake. Kila nikimtafuta ananikwepa.
Na akashasema kwamba yeye mimi ananijua na anataja sehemu ambayo mimi nakaa, lakini mimi simjui. Mimi akaunti yangu katika Instagram ni Bambo Comedian hivyo hivyo, lakini nimevaa koti fulani la kadeti, afu nyuma kuna bendera. Nyuma kuna bendera ya Tanzania, nafikiri kitu kama hiko. Bendera ya Tanzania, alafu nimevaa koti la suti ya kadeti na nimeweka pozi fulani. Kwa hiyo yule pale yule ni tapeli. Sasa hivi mitandaoni kuna wizi mkubwa sana. Atakuja kutapeli huyo hela za watu, afu mimi nitaambiwa mimi. Kwa hiyo najiami mapema. Kwenye Instagram nimevaa koti ya rangi ya kadeti na ndani kuna shati jeusi, nyuma kuna bendera ya Tanzania. Hiyo ndio yenyewe original. Kwa hiyo huyo mwingine huyo mgombanieni. Mpige mande ya.
Kazi atakuwa nayo.
Kazi anayo.
Sawa bwana, tumezungumza mengi sana lakini sasa hivi bwana tupo na nani?
Mpigeni mande.
Si huyu Kala Mandondo. Mzee wangu Kingwendu bwana, wewe umeshiriki kwenye hii nyimbo. Njoo tuzungumze kidogo bwana. Najua kazi yenu hii ni kubwa sana wimbo huu. Tia neno kidogo bwana mzee wangu. Si wimbo tu. Si huyu Kala Mandondo. Kidogo tu mzee wangu. Maana wewe bwana kiulizo unaambiwa huyu mtu Dar es Salaam hayupo. Huyu mtu bwana Kwanza baridi balaa hii mzee wangu.
Bwana, ile baridi bana. Ni hatari sana hiyo.
Kwanza heshima yako mzee wangu.
Marhaba vipi?
Nakwambia si huyu Kala Mandondo.
Naona uko na Swaiba. Habari ndio ile hatari ile.
Kachanganya mayai.
Ila sasa tuambie kitu kimoja. Najua sometime wasanii watu tunapotea, sawa? Katika kupotea sometime tunajikwamua, tunakuwa kitu kimoja, si ndio? Katika kuwa kitu kimoja huwa tunafanya jambo. Mfano tumefanya jambo na mdogo wangu hapa, tumeimba nyimbo nzuri tu, nadhani hata kwenye maadili inaeleweka. Sisi ni comedian, tunakuchekesha kwenye kutumia nyimbo ama tunachekesha kutumia comedian zetu na serious comedy. Unaona? Kwa hiyo tunaomba kwamba supporter, kwa sababu tayari nyimbo ile ipo kwenye mtandao, tumeshai upload tayari. Kwa hiyo tayari isha upload, basi tunaomba zile supporter kwa media wa download mule Kingwendu GTV, wana download mule, wanazipiga wanatupa na sisi supporter mule. Lakini nyimbo inaishia tu kwenye mitandao ya kijamii, lakini mule watu wanaangalia nyimbo ya Bambo na Kingwendu haipigwi channel 10 Plus, labda haipigwi kule East Africa, haipigwi ITV na nini.
Mitandao ya kijamii.
Ni nyimbo ambayo kwamba inachekesha, ni ujumbe, lakini tayari ni vichekesho moja hapo. Kwa hiyo tunaomba zile kampani, mnapoona kama tumefanya kitu, basi tafuteni kwenye mtandao, mtupe kampani sisi zipigwe. Unaona bwana, na sisi watu waone kwamba kweli vijana wazee wetu bado wamo na wao, unaona. Sasa hivi tunajiandaa, tuna filamu tunaiandaa sasa hivi, hatuwezi kuambia ni filamu aina gani, ni filamu kali sana inakuja. Unaona bwana, tangu ujana wetu kipindi hicho tuko wadogo wadogo na nini, tangu kijana yuko mdogo na mlea mpaka tunakuwa kubwa ni kwetu, yani historia yetu tulikotokea. Unaona bwana, mpaka leo tuko hapa. Ni historia nzima tu nzuri ambayo leo tulia. Kwa hiyo tunakuja hivi. Kwa hiyo atupe support, kwa sababu sisi tunafanya kitu, tunajitahidi kwa nguvu zetu, kwa hela zetu, tunajiandaa, tunakwenda sisi Mwanza wapi na tunachanga changa, hatutaki bajeti ya mtu mwingine. Unaona, ni bajeti yetu wenyewe tu. Lakini leo tunapotaka kufanya kitu kizuri, basi watupe support na sisi kule. Waone kwamba tupo. Naona bwana, wanatafuta shabiki zetu. Bwana tuoni. Bwana, ni Azam TV hatuwaoni wapi? Bwana, hamuonekani wazee vipi?
Ombi lako ni hizi media zingine rasmi, TV, radio pia zisupport ile kazi.
Zisupport unaposikia nyimbo yetu kama tumeupload mule, basi wana download, wanaangalia Kingwendu kaimba nyimbo fulani, inapigwa media. Sio mpaka sio kama kile kizamani. Sasa hivi dunia ni kijiji. Sio kama zamani unapeleka CD, unapeleka si flash, nipigeni.
Upeleke CD.
Alafu Kingwendu, hivi ni kipande gani katika nyimbo yetu ya Bebe Nango watu wamekiedit edit, ni kipengele gani?
Yaani kuna kipengele hivi nimekula mihogo amechanganya mandondo basi ikaleta hicho kipengele wamekiedit sana. Ni comedy ambaye tumetumia utunzi fulani kupeleka ujumbe.
Hivi nani ameandika ile nyimbo? Kati yenu?
Mimi ndo nimeandika.
Wewe ndio umeandika.
Mimi nimeandika nikamshirikisha mwanangu. Bwana nikamwambia bwana sawa twende. Nikaandika mistari yote na nini, mwanangu nikamjazia, bwana wewe ingia humu, mimi naingia humu. Ah, mule mule. Ndio maana.
Nimeona baada ya hii kazi kutrendi sana, watu wanasema sasa ni muda wa Kingwendu na Bambo kuwachukua kijana mmoja kwenye hao vijana Vizuri kwenye mziki, mtoe dude lingine ili
Sawa, iko hiyo hiyo tulishaifikiria, tuko tayari tunaangalia vijana ambaye ni nani tutamshirikisha ili tuweze.
Ambaye atapatikana kirahisi, maana vijana wenyewe wanakuambia tuko busy.
Haina shida hiyo, tutanani sisi watu wazima tunajua, sisi hatubembelezage watu, unaona bwana. Sisi tunaangalia maisha yetu na kila kitu.
Bwana, nyimbo tumeandikia studio.
Mlikuwa studio.
Tuko studio tunapanga maneno tunaandika.
Tunaandika.
Ya.
Jambo likaenda.
Ndio.
Kwa hiyo bwana, ndio hivyo mashabiki zenu sasa. Kwenye YouTube ya kwako inapatikana ile nyimbo na
Kwenye YouTube ukiingia kwenye akaunti yangu ya YouTube ukiandika Kingwendu OG TV.
Kingwendu OG
TV, unaunganisha Kingwendu OG TV. Unaipata kule YouTube hiyo nyimbo ya nani kajamba, video yake iko pale safi. Ambaye sasa hivi ina viewers wadogo sana, 64K. Lakini wametupenda, washabiki wetu wametukimbilia, wametuona, wakajiuliza walikuwa wako wapi hawa.
Kwa namna
Na sasa japo wanajiuliza wako wapi, bado tupo na tutaendelea kuwepo, sipokuwa tena bado tunawapa tena la duniani kingine. Kuna zile comedy za Mtumbili, mimi na mwanangu. Kama ulivyokuwa unaziona zile comedy za zamani za Mzee Pwagu na Pwaguzi, sasa mimi niko na mwanangu Bambo na Bambo Mbambulie Kingwendu Ngwendulie. Zinakuja tunaziandaa. Ukiangalia unacheka za dakika chache tu, lakini unapata raha duniani. Mjipange kwa hilo.
Carrymastory Live. Bonyeza hapa kusubscribe na bonyeza hapa kwenye alama ya kengele ili usipitwe na video mpya kila inapowekwa.